Katika hali isiyo ya kawaida, mkazi mmoja mtaa wa Mangamba Juu, manispaa Mtwara Mikindani hapa mkoani Mtwara, amewashangaza wananchi wa eneo hilo mara baada ya kutibua makaburi na kupanda mahindi juu ya makaburi hayo. Na ukitazama picha unaona kabisa mahindi yamestawi kweli kweli, chini kuna ndugu jamaa wamezikwa eneo hili. Sasa basi, wananchi wamezungumza kile ambacho wao wameguswa juu ya kile ambacho kimefanywa na mmoja ya wananchi wa eneo hilo ambalo wao wanaishi kwa hivi sasa. Wamezungumza na mtandao huu.
Kwa majina naitwa Dominic Ali Mpili, ni mkazi wa Mangamba Juu. Kwenye shughuli za kijamii pia ni mwenyekiti wa urasimishaji. Wakati tunaanza kurasimisha makazi yetu hapa Mangamba, sisi tulikuwa tunarasimisha, tunaacha, tunachukua mipaka ya asili ambayo tumekuta kwenye maeneo. Tukikuta kanisa tunaliacha kanisa. Tukikuta kaburi tunaweka kama kaburi. Tukikuta msikiti tunaacha kama msikiti. Sasa tulivyopima kwenye eneo hilo ambalo sasa hivi watu tunaligombania, sisi tulipima kama eneo la makaburi. Na hata ukienda kwenye ramani yetu ambayo sisi tumeifanyia kazi, pale maeneo yanaonekana kama ni maeneo ya makaburi. Lakini cha ajabu, siku zilivyozidi kwenda, tunashangaa pale kuna mtu amevamia, amepata mpaka hati. Tunashangaa kapataje hizo hati, akisema haya makaburi, lile eneo ni la kwake. Amepata kutoka kwa nani? Nani amempa? Mimi mwenyewe eneo lile nimemzikia mdogo wangu. Yaani baada ya kuzaliwa mimi akaja yeye, nimemzikia pale. Kwa bahati mbaya yeye amekufa wakati na mimi pia nikiwa bado mdogo. Umeelewa? Kwa hiyo lile eneo alikuwahi kujengea. Kwa hiyo lile kaburi pale hatujajengea, ila tumemzikia kwenye eneo lile. Kwa hiyo sasa hivi yale makaburi pale yamevurugwa vuruga, maana yake yale yote ambayo hayajajengewa likiwemo na mdogo wangu mimi, hauwezi kulitambua kutokana na yeye amevuruga, anafanya shughuli za kilimo pale, lakini hajafuata utaratibu. Tukimuendea kwamba bwana inakuwaje katika hili, yeye anajibu kibabe. Sisi tukaamua kuleta kwenye ofisi ya serikali za mtaa, na mpaka sasa hivi bado lipo ofisi ya serikali za mtaa, wanaendelea kutufuatilia watupe mwongozo hapo baadaye. Lakini sisi kama wakazi wa Mangamba kiukweli tumesikitishwa sana, kwa sababu mtu hata kama ana nguvu ya kipesa, uchumi wake huko mzuri, inatakiwa lazima afuate taratibu na sheria za nchi zinavyosema. Kama ana uwezo wa kuhamisha makaburi, afuate taratibu za kuhamisha makaburi. Kama hana, atuachie eneo letu. Hata kama saizi tumezuiliwa tuzikiane, lakini bado sisi tunafanya kama hija pale. Tunaenda pale, tunapata matatizo yetu kwenye familia zinazotuzunguka, tunaenda pale, tunapiga magoti kwa imani zetu, tunasali, tunaomba, tunamkabidhi Mungu maisha ya pale na tunafanikiwa. Sasa leo pale tunaambiwa lile eneo lisiwe la makaburi. Sisi tunashindwa kuelewa. Kwa hiyo tupo kwenye kuhangaika na kuiomba serikali. Jambo hili limeanza chini chini, lakini mwisho wa siku litakuja likazua taharuki kubwa na mgogoro utakuwa mkubwa. Kwa hiyo tunaomba serikali lichukulie kwa uzito jambo hili, sisi kama wakazi wa Mangamba Juu.
Kuna swali.
Naitwa Philemon Thomas Liwema, ni mzaliwa wa hapa Mangamba. Tangia miaka hiyo mzazi wangu kafariki hapa na 92. Kwa hiyo tukaenda tukamzikia pale, na alikuwa ni mtumishi wa serikali, alikuwa anafanya kazi Mtwara Girls. Tukamzikia hapo, na mimi mwenyewe baada ya malezi nikatoka, nikawa niko Dar es Salaam. Kwa mdogo, baada ya marudio 2011 nikaja kuzuru pale kaburini kwa mzee, nikaambia bana, hii sehemu ingawa umekuja kuzuru lakini imezuiliwa na mwenyewe mmiliki wa hili eneo. Kwa hiyo sasa hivi kama unavyoona hivyo tena, sasa hivi makaburi mapya yote yako kule upande wa kanisani. Nikaambia sawa, lakini hili ni eneo la makaburi, ni wazee wangu mimi wako hapa, kwa hiyo lazima nizuru hapa. Kweli nikazuru, nikarudi. Niliporudi tena 2019 ndio nikakuta tena pale kuna mabadiliko tena. Kuna nyumba pale imeshajengwa jirani. Mimi nikaenda pale nikazuruzuru, nikaondoka zangu.
Kaburi lako la ndugu yako likuwepo
Liko tu vile vile. La mpaka sasa hivi bado lipo.
mpaka sasa?
Nikaendelea na usafi tena baada ya marudio tena 2011 na 21. Na 21 tena ndio nikamkuta yule dada pale jirani ambaye aliojenga pale ameshahamia tayari kwenye ile nyumba. Akawa ananichungulia tu kwenye vioo na mimi nikamwangalia, nikaona yule mtu ananiangalia mimi. Nikasema ngoja nimwache tu kama alivyo, na kweli nikamwacha mimi, nikamaliza shughuli zangu nikaondoka. 2022 nilirudi tena kwenye miezi ya kufagilia yale makaburi, akajitokeza yule akanikuta tena pale. Akaniuliza, hivi wewe kila mara nakuonaona tu wewe uko hapa kila mara, mimi nikitaka nifanye mpango ili uwasiliane nao ndugu zako hii sehemu hii, tunataka tumhamishe haya makaburi. Nikamwambia dada yangu, hii kwa kweli ni swala hili ni la jamii, kuhamisha haya makaburi. Kuna mama Metron hapa kamzikia mwanawe mwenyewe hayupo, yuko nje sasa hivi. Kuna mkuu wa shule hapo tena naye vile kamzikia mtoto wake hapa yuko mbali. Kuna huyo leo kaburi unaloliona hapo mbele ni la askari magereza. Huyo hapo ni mngoni, huyo na mwenyewe hapa hayupo. Kwa hiyo mpaka kukusanya wote hao kuja kupatikana ufumbuzi wa kuhamisha hapa makaburi, dadangu, kwa kweli itakuwa ni ngumu. Wewe hapo la msingi usijimilikishe. Wewe achana napo tu. Akasema hapana, hao si wameshakufa toka muda mrefu bana.
Wewe inabidi hao tu tuwaache tu, na hii sehemu imeshakuwa na mimi hapa, mimi naogopa wadudu na niko hapa kimakazi, wewe tuyamalize tu. Nikamwambia dadangu, hilo ni swala ni la kijamii, mimi siwezi nikamaliza, nikaachana naye. Nikarudi tena 2023 kuja kufanya tena usafi. Nikakuta sasa kuna pumba za kuku, sababu anafuga kuku. Kuna pumba zile za kuku zile ambazo anazowekea ndo anazisambaza pale, anazimwaga mwaga, anawekeka marundo kwenye yale makaburi yale mengine yale,
Kwenye nini? Ili iweje?
ili yeye mwenyewe yani pale ayafukie, yani sehemu ile ni kuitaifisha mwenyewe lengo lake. Nilipofika tena pale mimi nikashangaa, nikaona dadangu, kwa nini hizi pumba hizi za kuku unazirundika rundika juu ya makaburi? Akanambia bwana, hapo makaburi tunayajua ni hayo tu 7 yaliyojengewa hayo. Kwa hiyo sehemu zingine hizi hapa ni ziko tupu tu, hamna makaburi. Nikamwambia ni sehemu yote mpaka ulivyojenga hilo banda hilo ni makaburi tupu tu haya. Kwa hiyo hapa kutakuwa na mzozo baadaye. Akanambia wewe bana, wewe fanya tu shughuli zako, mimi niache na shughuli zangu. Nikamwambia haya sawa. Nikarudi tena 2013 hiyo hiyo mwezi wa 4. Nikakuta sasa zoezi sasa anaendelea kutibua tena. Nikamwambia dada, unalotumia hili ni kosa.
ATIBUA nini?
Anatibua ardhi ile pale ya makaburi sasa, yale makaburi mengine ndio anayatawanya, anayaweka sawa, anaandaa kilimo sasa pale. Kwenye mwezi wa 7 akaanza kujenga uzio. Alivyojenga uzio ule uzio, mimi napita sababu ni njia kubwa naenda shambani. Napita pale nakuta ule uzio unajengwa. Mimi nikateremka nikaweka basikeli yangu nikaenda kumfuata yule dada. Nikamwambia dada, hii hatua unaifikia hii ua unajenga ua unazuia namna hii hapa. Ni utaleta hapa ni ugomvi mkubwa na hawa wanajamii, naomba wachane nao. Yeye akanikataa, akaniambia bwana, kwani ukiwa kama ni nani?
Lakini pia tumezungumza na mhusika aliyeuza eneo. Vipi, ni kweli eneo hili limeuzwa kwa ajili ya kumpatia ujamaa ambaye amepanda mahindi kwenye eneo la kaburi? Swala hili lipo namna gani?
Kwa majina ninaitwa Isa Rashidi Chipeto, ni mkazi wa Mangamba Juu, Mtwara.
Ni mmiliki vile vile.
Na mimi ni mmiliki wa lile eneo.
Mmiliki wa namna gani?
Ni mmiliki kama sehemu ni ya kwangu yani.
Aha.
Kwa hiyo ile sehemu niliwakabidhi hawa jamaa ambao wamekuja kulalamika hapa.
Lakini kuna taarifa kwamba mwenyewe mmiliki amefariki.
Mimi ndo alinikabidhi mimi kama ndo mkubwa wa mirathi, mtoto wa mmiliki.
Mtoto wa mmiliki.
Na mambo yote hata mauzaji ya viwanja ilikuwa ninauza mimi.
Ndio mwenye eneo.
Viwanja vile vyote vya pale mimi ndo ambaye nilikuwa ninauza.
Baba yako anaitwa nani?
Baba yangu alikuwa anaitwa Rashidi Saidi Chipeto.
Haya, tuendelee sasa.
Kwa hiyo aliponikabidhi pale kuuza, kweli vile viwanja nilipima pima nikauza sehemu ambazo zinahusika. Ile sehemu ile mimi nikasema hii sehemu mimi siiuzi kutokana kuna haya makaburi. Kwa hiyo wale ambao niliwauzia mule mapembeni mule niliwafahamisha ile sehemu kweli mimi nikaiacha open kama jinsi ilivyo. Sasa hii miaka imeenda huku mbele, ukiangalia ile sehemu unaona kwamba kuna mtu ambaye alikuwa hapo pembeni ya pale makaburi, unaona anaifanyia ile kazi ile sehemu. Kwa kweli ile mwaka jana na 2022 mimi nilienda pale kabisha hodi, nikaongea naye, nilimkuta mwanamke. Nikamwambia mama, unajua hii sehemu hii mimi ni ya kwangu, sijaiuza. Na leo hivi naona wewe unajenga banda la kuku hapa hapa, unafanya kilimo cha kupanda mahindi nini. Kwa jibu ambalo alinijibu yeye, aliniambia mimi sehemu ndio ambayo ninaijua. Hii sehemu ilikuwa poli, palikuwa panang'ata nyoka, sijui nini nini. Nikamwambia mimi ambao unanielekeza ndio mwenyewe. Kwa hiyo huwezi ukanielekeza kitu chochote kuhusu hapa. Unaona hii mikorosho ambayo iko pembeni nimepanda mimi kwa mkono wangu mimi. Unaona viwanja nimepanda nimekata mimi. Hii sehemu ambayo umejenga niliuza mimi, kumuuzia mtu ambaye alikuuzia wewe. Sasa huwezi ukanielekeza mimi. Yeye ile akukubaliana nalo, yeye bado anang'ang'ania kwamba yeye ndo ambaye anapelewa pale sana. Kila nikimwambia ananirusha. Mimi ninajua hapa palikuwa vibaya sana. Hapa palikuwa nini nini. Na maana tunabishana. Nilivyoona vile mimi nikasema sasa mimi ninaondoka. Wewe unasema hii sehemu yako umenunua. Sio ambaye amekuuzia huyo, eh? Basi naomba umpigie simu ili umfahamishe kwamba je, hiyo ni sehemu kweli yeye ya kwake na muhusu. Sawa, tukapeana namba ya simu. Sasa ile namba ya simu tumpeane ili anipe taarifa, naona kimya tu hadi nafika hii na 2023. Sasa naona pale ile sehemu bado anaweka uzio sasa.
Tumezungumza na mwenyekiti wa mtaa Mangamba Juu kuweza kufahamu utaratibu wa kesi hii upo kwa namna gani. Je, wananchi hao walibisha hodi kunako ofisi ya serikali ya mtaa na nini ambacho wao na nini ambacho mwenyekiti huyu ameweza kukia?
Nasoro Musa Ntando ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mangamba Juu. Hili shauri limenifikia. Ilikuwa tarehe 24, tulikuwa na mashauri baada ya mimi kuletewa malalamiko na wahusika na yale makaburi.
Nilimwita mhusika anaitwa Bwana Mohamed Chando, aliitika akaja hapa. Nilipenda kipindi hicho ndani ya kikao changu mimi kuanza aelewe huyo mlalamikiwa. Niliruhusu upande wa walalamikaji hatua ya awali walimtengeneza mwakilishi wao wa kutoa malalamiko, japokuwa watu wote baadhi yao walikuwa wameshafika hapa na wengine bahati mbaya hawakuwa wamefika hapa. Alijielekeza kama alivyoniambia mimi kwamba tunamlalamikia mzee Mohamed Chando, yeye ameingia kwenye eneo letu ambalo kwa tunazikiana kipindi hicho, japokuwa sasa hivi mwendelezo wa mazikiano pale hayapo, lakini tulikuwa tumeweka alama zetu na zile alama, baadhi ya alama zingine amezivunja. Kwa hiyo ametupotezea mwelekeo kabisa. Kwa hiyo sisi tumeleta kwa malalamiko kama hayo. Hayo niliyafungua ndani ya kikao changu mimi ili asikie anacholalamikiwa huyo mlalamikiwa, na kweli akaitikia hivyo. Alikuwa na maelezo ya kujielekeza kwamba bwana, pale mimi nimeingia, lakini nimeingia kwa mpango. Mpango wake ulikuja vipi? Jinsi alivyokuwa anajielekeza yeye kwamba mimi nimeuziwa eneo lile, mimi nilitengeneza mpango shirikishi na yule aliyeuza anaitwa Bwana Swai. Sasa hivi hayuko Mtwara hii, yuko huko aliko amehamishiwa, na ni mtumishi yule bwana. Tulitumia njia ya simu, akajielekeza kwamba ni kweli huyu Bwana Chando nimemuuzia mimi eneo hilo, lakini nilimpa maelekezo kwamba kabla hujafanya mipango yoyote ya kimaendeleo kwako, onana na wahusika wenye makaburi. Kama unapahitaji, kama unataka kufanya jambo gani, zipo taratibu za kisheria, lakini lazima wafahamu hao wahusika wa makaburi. Lakini siku namuita hapa, nasema mimi bwana niliuziwa hapa na hapa sasa hivi nina dokumenti na hati ya kumiliki hapa. Kulikuwa na maswali ambayo yalikuwa amekabidhiwa yule nani Bwana Chando, mlalamikiwa yule. Vipi haya maelezo anayesema huyo aliyekuuzia ndio hivyo hivyo? Akasema ndio hivyo. Akaulizwa tena, je, ulifuata? Hapana. Ni kitu gani kilichokusababishia wewe usifuate? Hakuwa na majibu.
Bana, endelea kuwa karibu na ukurasa huu uweze kufahamu zaidi juu ya stori hii ya kutoka hapa Mangamba Juu, Manispaa Mtwara Mikindani. Tutaletea hapa kile ambacho chote kilichokuwa kimejiri juu ya sakata hili. Mimi naitwa Faruk Mwana Ngonyani.